Allahi wabarakatuh.
أنا الحقيرة إلى الله من مدرسة دار المصطفى تحت قيادة الأستاذ حسن جاد.
Pale mwenyewe zile pale zile. Hiyo ikawa.
Ismi, jina langu Rahma binti Swaleh.
Kuna keki hapo.
Madatul yaum, mada yangu ya leo, almu'minu sadiq, muumini wa kweli.
Usiweke hapo, usiweke. Pale chini kuna juisi na keki nyingine.
Nini maana ya mu'minu? Muumini ni mtu ambaye anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kukatazika na mambo ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu. Mfano wa mambo ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu: kuzini, kuiba, kusengenya, kuwa nafsi ambayo haijahalalishwa kuuliwa na mengineyo. Au kwa maana nyingine, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa kunyenyekea na faradhi zake na adabu zake. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, wakatoa katika kumtii Mwenyezi Mungu vile ambavyo kwamba wao wamewapa Mwenyezi Mungu. Jamani, ndugu zangu, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Muumini wa sawasawa atoe ili watu wamuone, na ndio maana watu wengi wanafeli kwa sababu wanatoa kwa ajili, lakini bora hao wanaotoa kwa ajili, labda pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonea huruma. Kuna watu hawatoi kabisa. Mfano mdogo tu, madrasani kwetu kuna watu hata 500 kutoa kwa ajili ya kununua juzuu anaona ni ngumu, anaona kama anapoteza.
Allah Allah
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilayhi raji'un.
Nirudi katika aya, ameendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwazungumzia waumini wa kweli, akaendelea kusema ulaika humul mu'minuna haqqan, basi hawa wao ndio wenye imani ya kweli kabisa, wamekusanya kati ya imani na matendo mema. Lahum darajatun inda rabbihim, wa daraja mbele ya Mola wao, kwa maana wanao daraja lililonyanyuka katika pepo, wa maghfiratu, na kifutio kwa yale ambayo yaliovuka mipaka kutokana na madhambi, wa rizqun karim, na wana riziki ya kudumu. Na pia muumini, ndugu zangu, lazima ajaribiwe na Mwenyezi Mungu. Ukiachilia mbali kwa muumini, hata mtu ambaye sio muumini lazima atajaribiwa tu kulingana na ile imani yake. Na pia usije ukajiita muumini halafu haujajaribiwa na kitu chochote. Na kama ukiona umeona umejaribiwa kitu kigumu, ni subira, sio umejaribiwa kidogo tu unaanza kusema oh, oh, mimi jamani narogwa. Mara unasema wewe Mungu nimekukosea nini mimi, kila siku mimi tu. Subhanallah. Jamani, watu tuwe na subira sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaelezea katika Suratul Baqara kuhusiana na jambo zima la kuwajaribu waja wake na kuanza kusema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat. Mwenyezi Mungu anaelezea na kusema wallahi, tutakujaribuni kwa kitu kidogo kutokana na namna za balaa, mfano hofu na njaa na kuondoka baadhi ya mali na kufa baadhi ya mimea na kupotea baadhi ya mazao na matunda. Na hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwa tutakujaribuni, haikuwa kwamba miungu ipo mingi, hapana. Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hana kitu chochote anachoshirikiana nacho isipokuwa ni taadhimun nafsi, taadhimun nafsi. Na pia Allah utakatifu ni wake, akaendelea kusema wabashiri sabirina alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilayhi raji'un.
Wabashiri sabirina, wabashirie wenye kusubiri juu ya misiba na mabalaa kwa pepo zenye neema. Alladhina idha asabathum musibatun, wale ambao imewapata wao misiba, bimaana imewapata wao jambo la huzuni au balaa au jambo la karaha, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika yetu sisi ni miliki yake Mwenyezi Mungu na hakika yetu sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejea.
Wa inna ilayhi raji'un.
Al-aya. Tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tuwe na subira na tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe waumini wa kweli
Amin.
ili tuweze kufaulu duniani mpaka akhera. Let us follow the commandments of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala and let us have patience.